Asante, asante gavana wetu. Mheshimiwa Naibu wa Rais na viongozi wenzangu, watu ya Nakuru, hamjambo? Murega, asanteni. Ningetaka kuchukua nafasi hii kumshukuru Naibu wa Rais kwa nafasi nyingine tena kwa kupata nafasi ya kukaa na Wakenya. Sisi, Your Excellency, tunaulizwa ni kwa nini tunakaa karibu na wewe. Tunakaa karibu na wewe kwa sababu wewe unapata nafasi ya kuongea na Wakenya ujue shida zao. Kwa sababu kama hukai na watu ujue shida zao utapotea. Na ndio wale ambaye hawakai na Wakenya wanaleta vitu kwa Wakenya hazina maana kwa sababu hawaelewi. Kwa hivyo tunakushukuru na uendelee kukaa na sisi hata tukikuchagua mwaka ujao kama president, kwa sababu yeye watu ya Nakuru, ile State House ya Nakuru uirudishe vile ilikuwa wakati ya Moi, ndio hawa unamalizana nao huko, na sisi tutamalizia sisi huko Sagana na hapa Nairobi. So hii watu hatutaki kuona hawa hapa tena mpaka next year waende huko Nakuru. Your Excellency, sisi hatuna maneno, tungetaka kuuliza hao viongozi ya Nakuru. Safari yetu ya kuunganisha Kenya ilianza Nakuru. Tulifanya maombi pale mchana, na ndio tunasema wale wanasema ati kulikuwa maagano ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Hakuna maagano, ilikuwa ya sisi wote kwa sababu tulikuwa pale. Na kama wewe na rais mtaondokea hiyo maagano, sisi hatuwezi ondoka kwa sababu tulikuweko. Na ndio watu wengi wanauliza watu ya Mount Kenya, mbona wanakatalia hapo? Ni kwa sababu sisi ni Wakristo na sisi ni waangwana na sisi ni watu ya kuongea ukweli. Tulikuwa pale Nakuru na tukakubaliana. Hakuna sababu yoyote imetokea ya kufanya sisi tutoke pale. Kwa hivyo Nakuru, tungetaka kuomba nyinyi kama viongozi muongoze Kenya tutimize maagano iliyofanyika Nakuru. Na hizi shida mingi sana tumepata Kenya, Your Excellency, ni kwa sababu wewe na mkubwa wako mlikuwa mmetuambia mkifaulu tutarudi pale Nakuru tufanye maombi, na hatukurudi. Hii shida ya Kenya itaisha tukirudi pale Nakuru tufanye maombi. Na wewe unatosha. Kama bosi yako hataki kuja kwa hiyo maombi, wewe tutakuwa hapo na wewe tufanye hiyo maombi ndio iishe. Na nimekufurahi watu wameanza kujua maana ya maombi. Huyu Raila Odinga amepiga kanisa mwaka 30. Haendangi kanisa, haombi. Tumeona ameona bila kwenda kanisa atazama. Akaona hii BBI imezama. Amejua suluhisho ya kila kitu Kenya hii na dunia ni kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Tumeona yeye kanisani akiombewa, hata akasema ameokoka. Hata kama alikuwa ameokoka pale kwa Margaret Wanjiru siku ingine, pia ameokoka tena na ni mzuri. Lakini pia tunataka kumuuliza Raila, kama wewe ulikuwa unapiga kanisa na sasa umeona uende kanisani, na hizi kanisa zilijengwa na wanaume wengine, si uheshimu hii wanaume walijenga hizi makanisa? Tena uombe msamaha kwa makasisi wetu kwa vile uliwapigia kelele, na umejua solution ni kuja kanisani, umekaribishwa. Lakini hapana kuja umetembea kama miti. Hizi makanisa inahitaji kazi mingi. Huwezi kuja tu ate kuombewa alafu utoke uende. Unajua juzi juzi hao watu yote wameanza kufuata naibu wa rais kanisani. Wengine hawaelewi mambo ya kanisa. Huyu Gideon Moi alikuja kanisa pale kwetu Chaka. Unajua hajui mambo ya kanisa. Amekuja kwa sababu ameona hii kanisa kama ndio inasaidia naibu wa rais, lakini haelewi. Sasa hajui ile utaratibu ya kanisa, hajui mambo ya madhabahu. Amekuja kwa sababu ndio mgeni ya heshima, amepita straight ile kiti ya bishop aenda amekalia. Alikuwa anafikiria hiyo ndio kiti ya mgeni wa heshima. Haelewi, haelewi, hana habari.
Kwa hii mambo ya kanisa. Kwa hivyo tunataka wale viongozi akina Raila, akina Gideon, akina Mudavadi wameona waanze kuja kanisani, wakuje hapa kwa William Ruto semina ya wiki moja, wafundishwe hii mambo ya kanisa, kwa sababu saa hilo naenda pale kukalia kiti ya bishop, kwa sababu hajui na haelewi. Eh? Mimi, Your Excellency, sitaki niseme mambo mingi. Unajua kesho ni Friday na mimi ni mtu ya kushika.